Karibu kwa Shamba Shape Up.
Tumesafiri kote ndani ya Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka, nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia.
Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu.
Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao.
Kwenye Shamba Shape Up Safari.
Karo, hawa watoto ni kina nani?
Maajabu.
Naona nakuja hapa.
Lakini wanakuja. Habari mrembo.
Jambo, mnatupeleka wapi?
Tunaenda kwa mam.
Kwa mama. Aha.
Karibuni.
Asante sana.
Majina yangu ni Naomi Ruhara
Aha, mkulima wetu.
kabisa.
Na hawa warembo ni kina nani?
Hawa ni wanangu, huyu anaitwa Mso na huyu anaitwa Nousha.
Aha, hii ni kamati ya makaribisho.
Inatukaribisha kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko kijiji cha Thakwa kilichopo Githunguri na tunamtembelea Naomi Ruhara, mkulima chipukizi aliyeanza kilimo mwaka wa 2016.
Ni Grace, mama mkwe wake Naomi, aliyemtia ushawasha na hamu yake ya kilimo. Sasa wanapitiliza kwa mabinti wa Naomi, Nurakia na Nusha.
Hii inamaanisha vizazi vitatu vya wakulima kina dada. Lakini kwanza hebu tusikie hadithi ya Naomi.
Nimezaliwa na nikalelewa Malindi, alafu nikaja chuo Nairobi. Nikasoma chuo kikuu cha Nairobi, nikafanya Bachelor of Commerce, na huko huko ndo nilipatana na mchumba wangu. Ilimaanisha lazima tungekuja nyumbani kwao. Nilikuwa naachwa nyumbani nakaa nyumbani, na nikikaa pale nyumbani naona zile vitu mamake anafanya. Na hapo ndo nilisoma kulima hiyo mboga ya kienyeji.
Naomi alianza na brokoli, cauliflower na nyanya, lakini anasema hakufaulu hata kidogo. Kwa hivyo akaamua kulenga mboga za kiasilia.
Pesa mingi sana natoa kwa managu kwa sababu ndio chakula ama ndio mboga inapendwa sana na watu. Kwa hiyo naweza sema napata pesa mzuri kutoka kwa managu ikifuatwa na saga.
Leo Naomi anamiliki ekari 3 za shamba na anakodisha ekari 5 nyingine. Ana ng'ombe 42 na anapata lita 300 za maziwa kwa siku kutoka kwa ng'ombe 24. Ana nguruwe na kuku. Na baada ya masaibu yake awali, aliamua kumakinika na mboga za kienyeji kama vile managu na saga.
Naomi pia anakuza viazi, lakini ana matatizo kwenye zao hili. Tuko hapa kusaidia na tuna mtaalamu sahihi kwa ajili yake. Hebu tuende tukutane naye. Naomi ametenga nusu ekari kwa viazi, lakini ni kwa matumizi ya familia tu. Hayuko tayari kwa soko kubwa kwa sasa. Mtaalamu wetu wa siku ya leo, Duncan Mukuna, labda anaweza kumshawishi kuingia kibiashara.
Huwa unaamka wakati mwingine unakuta viazi zimebadilika, zinaanza kukaa kama zinachomeka. Si unaona kama hii?
Sasa unafikiria ni nini?
So mimi nafikiria, well, tunaamini sisi wote kwamba ni baridi inasababisha hii.
Baridi.
Lakini cha kushangaza ni kwamba hata wakati wa jua bado inakuwa hivi.
Bado inachomeka.
Sasa sijui baridi gani ama ni ile inakuja usiku.
Bwana Duncan, nini nachoma viazi vya mkulima hapa?
Yes, ni kweli. Ile shida iko, unapata ni baridi kweli, lakini si baridi ya kawaida, ni ugonjwa ambao unaitwa blight kwa kimombo.
Mmea wako unapokuwa na ukungu wa kuvu, majani yanabadilika kuwa meusi na hauwezi kukua vyema. Hii inamaanisha viazi pia havitakuwa vyema.
Suluhisho tunayo kutoka Syngenta. Tuna dawa ambayo inaitwa Ridomil Gold. Ni dawa ya kuzuia na kuponya ugonjwa wa blight kwa viazi. Tuko na dawa nyingine tunatumia kukingana na ama kukinga na ugonjwa wa baridi inaitwa Levas.
Nayo ni nzuri sana wakati unapiga, inakinga mmea wako kutokana na baridi ambayo iko kwa matawi, na ile baridi inajipataga inaingia mpaka kwa mchanga, inafanya viazi zako zioze. Hizi dawa mbili ukitumia kwa program utaweza kudhibitisha ama kupigana na ugonjwa wa baridi.
Kwa kupulizia mimea yako, changanya gramu 50 za Ridomil Gold kwa maji lita 20. Na kwa Rivers, weka mililita 20 kwa lita 20 za maji. Ni vizuri kufanya hivi kikinga. Namna hii utaepuka kupata magonjwa tangu mwanzo. Fuata maelezo kwenye kifungasho unapotumia hizi bidhaa. Unatakiwa kubadilisha badilisha kati ya hizi bidhaa mbili. Hii itazuia mazao yako kutokuwa na ukingamano kwa madawa haya. Utahitaji kungoja siku 7 baada ya kunyunyizia kabla ya kuvuna hili zao. Hapo tu ndio ni salama kwa kula. Hii inaitwa muda kabla ya mavuno, pre-harvest interval. Wakati mzuri wa kunyunyizia ni asubuhi mapema au jioni sana. Na usiwahi kusahau kuvaa nguo zako za kinga PPE unapotumia kemikali.
Hizi dawa nitaanza kupiga wakati gani na nitajua yani basi sasa nisipige tena, manake niko karibu kuvuna mavuno yangu kwa sababu ya mashida ya zile madawa kubaki kwa mimea, kwa chakula ama mavuno yangu.
Wakati unakuja kulima, tuseme ni viazi unaweka kwa shamba, ni muhimu kuwa na ile program. Ujue yale magonjwa utakubana nayo na wale wadudu utakubana nao. Ile program inakusaidia kujua wakati huu nastahili nipige dawa fulani kwa sababu ya ugonjwa fulani. Ukiwa na ile program inakuwezesha kuwa na wakati rahisi wa kulima viazi zako, kwa sababu wakati ule hukuji kupigana na ugonjwa ukiwa ushaingia kwa shamba lako. Ni vyema utumie hiyo program kwa sababu sasa wakati ule utapata mavuno kwa urahisi na utapunguza mpaka ile gharama ya kulima.
Kuna hiyo shida nyingine, unakuta mche wako umekaa kamba umekufa, kamba umekatwa.
Shida ingine inakumba wakulima wetu ni ile shida inaitwa bacterial wilt. Unapata unaona matawi inaanza kuanguka. Hii ni shida ambayo inatokana na mchanga. Ya muhimu kutoka kwa mkulima, ukilima viazi wakati ule mwingine usilete viazi tena ama nyanya, kwa sababu ziko familia moja na viazi.
Unabadilisha mazao.
Unabadilisha, ile tunaita crop rotation. Ukiwa na hiyo utaweza kudhibitisha hiyo shida.
Hivi viazi nikipeleka sokoni na nimekuwa nikilisha, nikipiga hizi dawa, huwa labda nikipeleka kwa soko, especially soko za nje, huwa itathuru kwa sababu wanasema wataki chemicals kwa viazi, itapatikana zina madawa ama itakuwaje?
Zile dawa tunatumia iwamo Ridomil ama Levus ni dawa zimeidhinishwa hata kule soko ya nje, so ni dawa tunatumia kwa dunia mzima. Unapata wakulima kutoka zile mataifa zingine bado wanatumia hizi dawa, so ni dawa zilizothibitishwa kutumika kulima viazi.
Na sasa tuzungumzie mavuno, manake mkulima atatumia hizi bidhaa.
Ni vyema mkulima kutoka mwanzo apate kila kitu sahihi. Wakati anachagua mbegu, achague zile mbegu zimethibitishwa, certified seed. Wakati anaingia kwa shamba, shamba lake liwe zimeshimba rotuba. Ya lazima yote uangalie. Ya tatu, lazima ukinge viazi zako kutokana na magonjwa na wadudu. La mwisho, utapata mazao kwa wingi na pesa itaingia kwa mfuko.
Kwa hivyo ni kusema kwamba mkulima akifuatilia kanuni bora na atumie haya madawa, ile pesa ambayo ametumia kununua madawa inaweza rudi tena.
Hata huwezi linganisha, pesa itakuwa juu sana.
Naomi alianza kupanda managu miaka 3 iliyopita na amefanya vyema mpaka ameitengea ekari 3 za shamba. Anavuna kila siku. Hamu ya Wakenya kwa ajili ya mboga mboga ni kubwa sana.
Demand imekuwa juu sana. Sasa ndio maana unaona sehemu kubwa kabisa iko na managu.
Kwa hivyo managu inasonga sana.
Sana.
Ukiweka managu hata itoshelezi watu.
Haitoshelezi watu.
Sasa Duncan, wewe umeona nini?
Unapata managu ni mmea unaweza mea pahali popote, bora tu kuwe na maji na rutuba ya kutosha. Unapata hata wale watu wako kule pwani bado wanalima managu. Wale watu wako sehemu za juu kule kuna majani chai bado managu inamea. So ya muhimu, ukiwa mchanga yako iko na rutuba ya kutosha na uko na maji, unaweza lima managu.
Naomi ana ekari 3 za managu Na ni mkulima anayeshughulika kuhudumia shamba lake. Hana kabisa muda wa kupalilia kwa mkono shamba lake. Hivyo, kudhibiti magugu yake, Duncan anapendekeza atumie kiua magugu.
Kwekwe zina compete na mmea wake kwa sababu ya maji, chakula. Kwekwe tena zinaweka wadudu na magonjwa. Kutoka Syngenta tuko na dawa inaitwa Fusrid 40, ni herbicide, inaangamiza kwekwe. Ukiangalia kwekwe yake ile mingi iko kwa shamba yake, 70% ni kwekwe ya aina ya nyasi. Ile Fusrid 40 inapigana na hiyo kwekwe yote. Ile kwekwe ingine imebaki 30% ya majani pana, hiyo ingine akikua harakati zake akilima anaitoa tu, na gharama yake ya kilimo inaenda chini.
Mimi niko na shida na wadudu, lakini changamoto yangu kubwa huwa kutumia madawa. Manake unaona huu ni mmea unavunwa kila wiki. Sasa bado mpaka sasa sijapata dawa ambayo itanisaidia kuwa nina uhakika kwa wateja wangu, na ndio maana ndio mimi pia natumia, niko na uhakika hati itakuwa imemaliza ile dawa kwa mmea. So hiyo ni changamoto kubwa sana, na ukiona hata hali ya managu yenyewe si nzuri, manake imejaa wadudu. Unaona mfano kama hii imeliwa na wadudu, imejaa wadudu.
Kabisa.
Ukiangalia vile amesema kuna wadudu sugu kweli wamevamia mimea yake.
Naam.
Wale wadudu utapata kwa managu ni wadudu aina tatu. Kuna wale wadudu wanaitwa aphids kama unavyowaona. Kuna wadudu wengine wanaitwa thrips, na wadudu wao wengine ni wale wanaitwa red spider mite. Hao wadudu wote tutawamaliza na dawa ambayo inaitwa Actara. Vile tunatumia Actara, tunaweka gramu 8 kwa bobo la maji ya lita 20. PHI yake bado ni siku 3 kutoka kunyunyuzia mpaka ile wakati utaweza kuchuna upeleke kwa soko.
Soko. Ningependa kujua kama inaweza dhuru watu.
Dawa zetu zimethibitishwa ati wakati umenyunyuzia mimea yako na ufuatilie kanuni ya PHI, that is pre-harvest interval. Wakati umenyunyuzia dawa unakaa muda wa siku kadhaa kabla uchune hiyo chakula ama uchune zile miche yako kupeleka kwa soko ama wewe mwenyewe kuitumia na kuikula. Ya pili, si vyema mwanamke mjamzito kujipata kwa shughuli za kupiga dawa. Na hii tunaambia wakulima kila wakati, wakati unatumia dawa, valia yale mavazi ya kujikinga kutokana na madhara ya dawa. Tunaita kwa kimombo PPE, Personal Protective Gears. Lazima kila wakati unachanganya dawa ama unatumia hiyo dawa ukinyunyuzia, kila ule mtu anafanya hiyo kazi lazima awe amejikinga.
Japokuwa anavuna kilo 1500 za managu kwa wiki, Naomi bado hawezi kukidhi mahitaji ya soko. Ndio sababu anawafunza na kuwapa mikataba wakulima wadogo ili kuridhisha soko.
Ninafanya kazi na vijana wa hapa karibu ambao wanafanya ukulima pia wao. Tunafanya kazi kwa sababu ya kujiuza. Hii ni kwa sababu hawa wateja wangu wakija sitaki wakose kitu hata siku moja. Hiyo ndo maana tunakaa pamoja kama kikundi, tunapangana wewe utapanda kipi, utapanda wakati gani, ili wewe pia usipande upoteze. Hivyo tunauza vitu vyetu kwa pamoja. Na mimi kwangu pia ni customer wangu anakuwa na raha, manake haendi mahali kwingine kutafuta. Hii inatusaidia sana hata ku set prices kwa sababu huu customer amezoea hapa na uzoefu wa hapa. Sasa hii inanisaidia sana kwa sababu ninaweza kujiekea wateja wangu.
Ha, Tony.
Karo.
Mambo vipi?
Salama sana.
Huyu mkulima wetu unamuona vipi?
Ni mkulima mwenye bidii kabisa.
Na pia amemakinika, ni mwerevu.
Aha. Lakini kuna mengine mengi kuhusu mkulima wetu.
Karibu tena
kwa Shamba Shape Up.
Tuko kijiji cha Thakwa ndani ya Githunguri na tunamtembelea Naomi Ruhara.
Tumejifunza jinsi ya kuondoa wadudu na magonjwa kwenye viazi na managu. Na kwa vile katika kipindi hiki tumetangaza vita dhidi ya wadudu na magonjwa, tunaenda kupigana navyo kwenye mazao mengine mawili, saga na nyanya.
Spider plant au saga ni zao jingine wa Kenya hawatosheki nalo. Naomi akitambua uhitaji na usambazaji wake, na ametenga sehemu ekari moja kwa ajili ya mboga hili.
Anavuna kilo 600 mpaka 700 kwa mwezi. Lakini je, kwa nini wakulima wanapenda hii mboga namna hivyo?
Iko na madini ambayo watu wanahitaji kwa mili, na ndio unapata watu wananunua hizi mboga, ziko na demand kwa wingi.
Tupatie tu changamoto zile ambazo zao hili liko nazo ambazo lazima wakulima wawe wakakamavu.
Unapata kuna ugonjwa inaitwa downy mildew. Ule wakati kuna unyevu, kuna mvua, kuna baridi, ndio unapata huo ugonjwa unaingia sana kwa saga. Na tuko na suluhisho la downy mildew, tuko na dawa ambayo inaitwa Otiva. Ni dawa unanyunyizia wakati umepanda na imeota, unaweka mililita 20 kwa bobo lako la maji la lita 20 na unanyunyizia.
Soma kifungasho kujua lita 20 zitatoshea kiasi gani cha zao lako.
Wakati amepanda mimea yake imeota, wiki 2 akuje na Otiva apige safari ya kwanza. Baada ya siku 10 anaweza kuja apige tena, na wakati ule unapata ile ugonjwa ya downy mildew haitakuwa kwa mimea yake. So ni vyema atumie ile program tunakuaga nayo.
Swali langu lingine ni kwamba niko na shida na kwekwe. Unakuta mahali kuna kwekwe wengi, germination inakuwa iko chini.
Ni vyema kabla hujaweka mbegu yako ya saget kwa kitanda, weka maji, wacha kwekwe imee, piga dawa ile inamaliza kwekwe yote, alafu baadaye kwa wiki 2 ndio unakuja unaweka saget. Kwa sababu ukikuja kulimia kwekwe kama vile mimea yako inatoshana hivi, unapata zinang'oka na hiyo inakuwa ni hasara kubwa.
Aha, huo ujumbe wa Duncan upo safi na wazi. Lakini usisahau utaratibu au mbinu za ukulima bora katika shughuli zako. Wakati tumejikita kwenye mambo ya wadudu na magonjwa, Karis amemakinisha juhudi zake kwenye banda la nguruwe na hakika ameliboresha.
Shamba, shamba shape up.
Shape up.
Shamba Shape Up imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko. Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Shamba, shamba shape up.
Shape up.
Shamba Shape Up imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko, imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko. Naishi maisha mazuri juu ya shamba, naipenda, inanilisha.
Shamba langu, shamba langu, shamba langu, shamba langu, juu ya shamba langu,
Ninaishi vizuri,
shamba langu, juu ya shamba langu,
ninasomesha watoto,
shamba langu, juu ya shamba langu,
nimenunua pikipiki,
shamba langu, juu ya shamba langu,
nimenunua gari nzuri,
shamba langu, juu ya shamba langu.
nimejenga nyumba ya kifahari. Naishi maisha mazuri juu ya shamba, shamba langu naipenda, shamba langu nafurahia, inanilisha, naishi maisha mazuri juu ya shamba.
Shamba langu, shamba langu. Tunashukuru sana watu wa Shamba Shape Up kwa kazi mnalofanya. Mmeshape shamba yetu mpaka kila mtu shape. Shape, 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 shape up. Kila mtu shape up. Ukiwa na shamba shape up. Ona yule mzee pia shamba yake wana shape up. Shape, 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 shape.
Wewe hapo nyumbani unaweza kufanya vizuri kuliko sisi.
Jiunge na mwito wetu wa kushindana wa Shamba Shape Up.
Tutumie uchezaji wako bora kwenye WhatsApp kwa nambari 0748153120 au tagi Shamba Shape Up kwenye andiko lako la mtandao wa kijamii.
Hey, Naomi, wakati mlikuwa mnaongea na expert, nimerekebisha chumba chako cha nguruwe.
Yeah. Oh, kweli?
Niende nikakuonyesha?
Ah, good. Twende tukaone.
Twende. Naona sasa hapa hiyo nimeweka hiyo waya hivyo.
Ehe. Ah, zinapata hewa safi sasa.
Zinapata hewa na hakuna uchafu. Unaona?
Inakaa fiti. Ah, mzuri sana. Nashukuru.
Asante.
Kutofaulu kwa Naomi kwenye nyanya bado inamuuma. Hivyo tupo njiani kwenda kutembelea shamba kwenye kijiji cha Ting'ang'a lenye mimea 4,000 ya nyanya. Duncan, mtaalamu wetu, atatupa mbinu za kilimo cha nyanya. Na kawaida, Tony ameamua kuandamana nasi.
Hapa kuna bump.
Anaona bump, anaona.
Chunga, chunga, chunga pole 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 pole.
Anaona.
Unaona pikipiki pale inatokea.
Anaona na pikipiki hata imesimama Tony jamani.
Chunga.
Ai.
Unaona kama kuna kona pale uende.
Tony.
Kuwa comfortable Tony.
Ha? Tulia.
We pikipiki hapa mbele.
Tony, sasa umezidi. Naomi, itabidi usimamishe gari sasa kwa sababu hii sioni kama itanifurahisha. Tony, toka, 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 toka. Toka. Out. Out. Toka.
Kwa heri.
Let's go. Yaani nakwambia hatuwezi hata pumua kama.
Finally.
Mmeonaje? Duncan, mambo vipi?
Ya kwanza, wakati unaanzia kilimo chochote na especially hapa tunaongea mambo ya nyanya, ni vizuri upate kuelewa mchanga yako iko namna gani, na hapa tunaongelea mambo ya rotuba ile iko kwa mchanga, upate kujua ni madini gani yako na yale pengine yanakosekana. Na wakati ule ukifanya ile soil test ama kupimiwa mchanga yako, wakati pale ataangalia ile madini iko kwa mchanga na ile inakosekana, na ataweza kukueleza ni kitu gani ama ni fertilizer gani utakuja kuongezea. Ya pili, pale pale unaangalia yale magonjwa pengine iko kwa mchanga yako, unapata kuona ile magonjwa ama inadhuru ule mmea wako wa nyanya ukileta kwa shamba. Kutoka hapo sasa ndio unaingilia sasa kulima, unakuja unatafuta mbegu yako, na hapa ni zile mbegu zimethibitishwa na especially zile tunaita F1 hybrid. Hybrid unapata inatoa mazao mingi. Pili, iko na ubora ule wa shape ile ya nyanya. Tatu, inastahimili ile joto ama hali ya anga, na pili bado inastahimili magonjwa na wadudu.
Ninawezaje kuyajua haya magonjwa, nijue ni mdudu ama ni mgonjwa, na nitajua nitaangamiza kivipi?
Wakati tumeingia sasa kulima nyanya na tuko na mimea yetu, tuko na miche, hapo ndio sasa tunakuja na program ile inaitwa spray program. Inakuguide ama inakuelekeza vile utaweza kupigana na wale wadudu na magonjwa. Kuna mdudu sugu ambaye sasa anavamia wakulima wa nyanya, anaitwa Tuta absoluta. Unapata anatomboa tomboa matunda yao na bado anatomboa tomboa matawi. Ukiangalia tawi ina michoro. Huu chorachoraji ni huo mdudu anachola wakati anavamia miche yako ama mimea yako kwa shamba. Na ni mbaya sana, anavamia shamba lako, anamaliza nyanya zote, matawi na matunda anaharibu. Pale kutoka Syngenta tuko na thibitisho ama dawa yake. Dawa ni Amprigo. Amprigo ni insecticide. Tunanyunyizia kuangamiza Tuta absoluta. Tunatumia kwa mililita 10 kwa bobo lako la lita 20. Tunasema piga dawa asubuhi wakati joto haijakuwa mingi. Kila wakati unapiga hizi dawa, tumia yale mavazi ya kujikinga. Ile kitu tunaita PHI ni 3 days. Ukipiga, ukinyunyizia, unapata baada ya siku 3 unaweza chuna na upeleke kwa soko. Nyanya sana sana yale magonjwa sugu utayapata ni late na early blight.
Naam.
Ukiangalia matawi yetu unaona kama imechomeka chomeka, imeungua. Na hiyo ndiyo baridi sasa. Na wakati mwingine ikiendelea inafanya hata matawi yake yote ikauke. Na pale unapata anapoteza mapato kwa sababu ikifanya vile inachoma matawi, inachoma bado matunda na bado inachoma mpaka maua.
Naam.
Unapata amepoteza kila mapato yake.
Kuvu ya mapema hutokea wiki 6 hadi 8 baada ya kupandikiza. Inakuja wakati zao bado changa na hususan huathiri majani. Kuvu ya kuchelewa huja wakati tunda linaanza kujiunda. Hii huwa takriban miezi 3 baada ya kupandikiza. Vyote vinazuiliwa na njia moja.
Lazima ainue nyanya zake amezifunge ili ziwe safi. Hiyo hata wakati anapiga dawa Awe na muda rahisi. Wakati anakuja kutoa matunda ikiwa imekomaa inakuwa rahisi. Ukiangalia pili, ni vyema atoe ile majani pengine imezeeka kule chini ili hewa ipate kuingia vizuri, na wakati bado anapiga dawa, dawa ipate kuingia na kufikia kila maeneo kwa ile mimea.
Wakulima, mnajua kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Njia bora ya kuzuia kuvu ya mapema ni kupalilia mmea wako wa nyanya mara kwa mara. Ni bora kuweka Ridomil Gold wiki 6 baada ya kupandikiza nyanya zako ili kwamba isitokee kabisa. Ili kudhibiti kuvu ya baadaye, hakikisha unapogoa majani ya chini ya nyanya. Hii itasaidia hewa kuzunguka vizuri kwa uhuru kuzunguka mmea wako. Pia unapaswa kuwekea mti nyanya zako. Kuwekea mti kunafanya mmea uwe imara na pia kuruhusu hewa kuzunguka kwa uhuru. Funga shina bila kukaza kwenye mti na kamba laini, lakini nene, ambayo haitajichimbia kwenye shina baada ya muda. Unaweza kutumia mbao, chuma au mwanzi kwa ajili ya kuwekea mti.
Sasa nimepata utaalamu mpya, nimejua vile naeza chunga, ninaeza angalia tomato zangu, si kama pale mwanzo. Sasa niko tayari pia kujaribu pia kufanya tomato. Napenda sana ukulima na siwezi wacha ukulima kwa chochote kile. Ninatamani sana niongeze ile kiwango ya kulima ninafanya, niongeze kiwe kikubwa. Iwe hati mpaka naeza peleka nchi za ng'ambo, nikimaliza kushibisha watu wetu hapa.
Nina hakika Naomi atafikia lengo lake ndani ya muda mfupi. Tayari anajadili upangishaji wa ekari 2 za ziada. Pia ana nafasi kwa ajili ya ng'ombe 45 zaidi ambao atawafuga kutokana na ndama wake. Huyu ni mkulima mmoja ambaye hatutaki kumpoteza machoni. Tukiongelea hili, Tony yuko wapi?
Karo, mbona unafanya hivyo?
Tony, lakini mbona umekuwa hivyo pia wewe?
Umeniacha.
Tumekuacha kwa sababu sasa mambo yako ilikuwa imekuwa too much.
Niahidi utafanya hivyo tena.
Tony, wewe ni ahidi hutajifanya hivyo tena.
Sitafanya hivyo.
Hata mimi sitafanya hivyo tena.
Haya basi, na tutaonana wakati mwingine kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.